That's the welfare officer now.
Amekuwa huru kwa miaka 100, lakini kitendo kimoja kimemchongea. Hayupo huru tena, amenaswa. Ameanza kuhudumu kifungo cha miezi 3 kwenye gereza la wanawake la Embu. Kosa lake kukiuka agizo la mahakama. Ni mwingi wa huzuni na mawazo, kwani si hukumu aliyoitarajia kutoka kwa mahakama.
Mimi naapa sijawahi kukosa kuja mahakamani. Tumekuwa tukija kila tunapohitajika.
Kulingana na ajuza huyu ni kwamba hajui kwa nini jaji wa mahakama Bi Florence Muchemi aliweza kuamuru afungwe, uamuzi ambao kulingana naye umesalia kuwa kitendawili. Lakini kufungwa kwa Margaret Ngima kumeonekana kuleta bughudha ndani ya gereza hili, kwani ajuza huyu ameonekana kuachiliwa tu bila wasaidizi.
Tunaona anateseka sana tukiwa na yeye hapa. Hana mtu rika lake la kuongea na yeye. Saa ingine sasa anakaa kulia, saa ingine anafikiria maneno yake, saa ingine hata sisi anatupea stress juu tunaona tunakuja tukiwa tumechoka na tunajitoleanga sana kumsaidia.
Because we are not able to put her even to rehabilitate her, maybe reform her or teach her to maybe train her on anything because of her age.
Mahakama ilimhukumu pamoja na watoto wake kutokana na mzozo wa ardhi. Wataachiliwa tu iwapo wataweza kutoa dhamana ya shilingi 100,000 kila mmoja, fedha anazokiri kwamba hana. Lulu Hassan, Citizen Nipashe.